Matendo ya Mitume 11 aya yake ni 26.
11:26, kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
E.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Kristo kwanza hapo Antiokia.
Ndiyo. E. Ndiyo. E. Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wanafunzi wa Yesu waliweza kuunganika pamoja na kanisa, yaani watu kanisa, wakaweza kuwafundisha habari njema ya Yesu Kristo na kuingia katika maandiko matakatifu. Na basi wale watu wakaamini, wakasema hawa ni Wakristo. Lakini sidhani kama hao wanafunzi walienda wakijitangaza sisi ni Wakristo.
Waliitwa.
Waliitwa. Unajua Wakristo wa sasa wanajitangaza wakisema, unajua nimeokoka, Yesu ni Bwana, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yaani anajitangazia yeye mwenyewe, lakini hangoji watu waangalie tabia yake. Ukiangalia tabia yake ni tofauti sana. Lakini Biblia inatuambia kwamba wanafunzi wa Yesu hawakujiita, na baada ya tabia mzuri na baada ya mafundisho mazuri ya maandiko matakatifu na kuelekeza watu kwa Yesu Kristo, wakaitwa Wakristo kwanza huko Antiokia. Na hiyo tutakuja kuangalia Wakristo wa kwanza pale Antiokia na Wakristo wa saa hii. Shida imetokea wapi? Tunasafiri pole pole. Tukisoma kitabu cha Petro, natumai mtumishi utafika pale. Petro wa kwanza 2.
Petro wa kwanza 2
Naomba usome mstari wa 20 na ngapi? Moja.
mstari wa 21, maandiko yanasema, kwa sababu ndio mlioitiwa,
Ndiyo. Angalia ati watu ambao wanajiita Wakristo wameitiwa. Wameitiwa kitu gani? Soma.
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Ndiyo. Asante. Kwa hivyo Yesu akatuachia kielelezo tufuate nyayo zake. Wakristo wote wanafaa kufuata nyayo za nani? Za Yesu Kristo.
Za Kristo.
Na ndiposa Yesu alikuwa na tabia fulani. Yesu alikuwa na tabia mzuri ile ambayo aliweza kuonyesha dunia hii. Wengine wakamchukia, wengine wakampenda. Hebu endelea na hiyo andiko.
Maandiko yanaendelea kusema, yeye hakutenda dhambi,
Ndiyo. Yesu hakutenda dhambi, na hiyo ndio tabia Mkristo sasa anafaa kufanya hiyo, asitende dhambi. Kwa nini?
wala ila haikuonekana kinywani mwake.
Hata ila uongo ama ujanja haikuonekana ndani ya kinywa chake. Endelea.
Maandiko yanaendelea kusema, yeye alipotukanwa hakurudisha matukano.
Ndiyo. Nataka uangalie tabia ya Mkristo. Tabia ya Mkristo. Yesu hakukuwa na ujanja ambao tunaona Wakristo wako nayo sasa ya uhila. Ujanja ujanja. Hakuwa nayo. Na tena Biblia inasema yeye hakutenda dhambi, yani hakuvunja sheria ya Mungu, kwa sababu tuliangalia dhambi ni kuvunja sheria. Tena Biblia inazidi kusema ya kwamba huyu Yesu huyu alipotukanwa hakurudisha matukano. Lakini Wakristo sasa akitusiwa, naongea na Wakristo na naongea na Wakristo, akitukanwa unasikia mtu amemuita ngite, alafu yeye anasema hata wewe ni mama ya hiyo ngite. Huyo ni Mkristo, yaani ametukanwa, lakini yeye anarudisha matukano.
Matukano.
Lakini yeye Jumapili yako ndani ya kanisa anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na amerudisha matukano. Tabia ya Mkristo. Mkristo asili harudishi matukano. Tabia ya Mkristo halisi hana ila, hana ujanja kwa mdomo yake ya kudanganya danganya nayo watu na kuchukua fedha za watu. Na hizo ujanja tutaangalia hata pia kwa miongoni mwa wachungaji. Wako na ujanja, hila ya kuchukua fedha kwa washiriki. Na hiyo ni tabia ya Yesu. Yesu tabia yake hakuwa na ila, hakuwa na uongo uongo na ujanja ujanja. Ila Wakristo wanasema wanafuata Yesu, lakini wako na huo ujanja ndio wako nayo. Endelea mtumishi kidogo.
Endelea kusema alipoteswa hakuogofya.
Ndio. Ati wakati Yesu alipotezwa, yeye hakuogofya. Unajua Wakristo sasa, Yesu wakati alikuja kushikwa na askari, mtumishi, wakati Yesu alikuja kushikwa na askari, alikataa kushikwa,
Kusema wewe unacheza na nani? Unajua mimi ni mwana wa Mungu. Hapo yani hakuogofya, hakutishia mtu.
hakutishia mtu, hakutishia mtu. Ama wakati alifungwa hakujaribu kung'ang'ana, niwache, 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 niwache. Lakini Wakristo wa sasa,
Atakwambia wewe unajua unacheza na nani?
wakati polisi amekuja akampata sehemu fulani, akashikwa na wekwa pingu, anajaribu kukataa kuwekwa pingu, anasema niwache, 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 niwache. Sasa hiyo ni tabia ya Kristo kweli? Hiyo sio tabia ya Kristo. Wengine hata wanatishia askari, wanasema ndio wewe utajua mimi ni nani,
Wewe unajua mimi ni pastor, unanishikashikaje?
na unajua mimi ni mchungaji, unanishikashika aje? Na umepatikana kwa makosa. Yesu ndiye alikuwa mchungaji namba moja, lakini hakufanya nini?
Hakutishia.
Hakutishia hata serikali. Anasema mnanitaka weka pingu tunaenda. Lakini Wakristo wa sasa hata wachungaji hawezi kubali hiyo. Lakini hao wameokoka, Yesu ni Bwana.
Ni Bwana.
Tumeokoka, Yesu ni Bwana. Yaani hii ni tabia ambayo Yesu anatuambia tabia yake. Hiyo tabia yake ikiwa hata Waislamu huko watakuja kujua kwamba hata Wahindi watajua wale ni wa Yesu, watawaita Wakristo ukweli. Sasa angalia, balaa inatokea kwa sababu hii ni tabia ya Yesu. Yesu akanena na wana wa Israeli. Kitabu cha Mambo ya Walawi 17 aya yake ni ya 7.
Walawi 17 aya yake ya 7.
Bado tuko tabia ya Wakristo, tabia ya Mkristo. Mambo ya Walawi 17 aya yake ni ya 7.
Maandiko matakatifu yanasema, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini.
Ndiyo. Ati Biblia inasema Wakristo wasiweze kutoa sadaka kwa majini.
Mekomie nthembo sio kwa majini kana maimu,
Na wacha nikuonyeshe Wakristo wa siku hizi wanatoa sadaka zao kwa majini. Mungu alipiga marufuku hiyo tabia, sio mzuri. Nao majini wanawafanya nini? Hebu endelea.
ambao wafuata ili wafanye uasherati nao.
Kumbe majini wanafuata Wakristo, watu ambao wanatafutana na majini, wanafanya uasherati na wao.
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao,
Ati itakuwa sheria ya nusu nusu.
ya milele kwao,
Kwa hivyo hii ni sheria ya milele katika vizazi vyote.
kizazi baada ya kizazi.
Kizazi baada ya kizazi, watu hawakubaliwi kwenda kwa majini, kutoa sadaka kwa majini. Na unajua mimi mtumishi,
Na mwalimu,
tumefanya utafiti.
Lakini hebu chukua Qur'ani uangalie jinsi Wakristo wameenda kwa majini. Chukua hiyo Qur'ani 6:41. Tabia ya Mkristo, utaendaje kwa yule mtu? Hebu sikia, Mungu akapiga marufuku mambo ya majini, na kuna uwezekano wa Kristo hapa wote, hata kuna wengi ambao wanaenda kwa majini. Wengine wamefungiwa vitu kwa viuno vyao, wamefungiwa vitu kwa viuno. Amefungiwa kitu kwa kiuno, ati hiyo ndio inamkinga. Hebu sema mtumishi,
Anakuwa na kamote.
anakuwa na kamote.
Tunasoma Qur'ani 6:41 nasema, bali yeye ndiye mtakayemwomba naye atakuondoleeni mnayomwomba kukuondokesheeni akipenda.
41.
Nayo ni yale ya kidunia, si ya kiakera. Na mtasahau mnayo washirikisha na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kuna wale wanashirikisha na Mwenyezi Mungu. Soma maelezo yake.
Inaendelea kusema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo.
Sasa sikia, Qur'ani inasema ya kwamba makafiri, kwa sababu Waislamu wanaita Wakristo ati ndio makafiri. Qur'ani ikasema kumbe Wakristo wapo zamani, sio Wakristo wa sasa. Wakristo wapo zamani walikuwa ni afadhali kuliko nani?
Maandiko yanasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi
Ndio. Ndio. Hawa Waislamu wa zama hizi, soma.
wanaoomba mizimu.
Kumbe Waislamu wanaomba nini? Mizimu
Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi
na nini? Kumbe ni watu ambao wanaabudu makaburi. Soma.
na majini
Aya, hebu rudia.
na majini na majini.
Ati nini? Oh.
Hata huku kuna watu wanaomba mizimu.
Kwa hivyo, yani unaangalia Muislamu ambaye amekataa Yesu, alafu unaenda kwa daktari ambao ni Muislamu, na unajua waganga wengi na waganga wengi ni Waislamu.
Waganga wengi wanakuwa Waislamu. Nasikia mpaka anatoa jina, anaitwa Fatuma.
Ama Sheikh Ali, Daktari Ali. Siku hizi wamejua, watu waligundua, wakaanza kutoa hizo majina, lakini kwa ukweli Uislamu ndio uko na majini, na ndio unapata Mkristo badala ya kuendelea kwa Yesu, aende kwa Yesu aombe, yeye anaenda kwa mtu ambaye amepinga Yesu, yule mtu ambaye haamini Yesu na ako na majini, anaenda huko kwenda kusini na majini. Mungu akapiga marufuku tabia ya Mkristo, hakuna kwenda kwa majini, hawezi enda kwa mganga. Waganga ni watu ambao wamekufa, hata Biblia inasema hivyo. Waganga na wachawi, Mungu alisema Wakristo wasifanye hivyo, wasiende kwao. Tabia ya Mkristo si ya kwenda kwa waganga na kutegemea waganga. Kitabu cha Mambo ya Walawi hiyo
Mambo ya Walawi
19 soma 31.
19:31 maandiko yanasema, msiwaendee wenye pepo
Ndio. Sasa sikia, ati Wakristo wakaambiwa msiwaendee wenye pepo.
wala wachawi,
Oh, kumbe watu wasiendee wachawi.
msiwatafute
Hata usijaribu kutafuta mchawi.
ili kutia unajisi na wao.
Kumbe wakati unatafuta mchawi unaanza kujitia unajisi na wao wachawi.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Kwa hivyo kama unaenda kwa mchawi na unajiita Mkristo, basi Mungu sio Mungu wako.
Kwa kwenda kwa mganga.
Ukienda kwa mganga, huyo mganga ndiyo Mungu wako. Mungu amesema usiende huko. Ukisikia sauti ya Mungu, wewe ndio wako.
Lakini ukienda kwa mganga, usome tu 20:27 Mambo ya Walawi.
20:27, kitabu ni cha Mambo ya Walawi.
Angalia.
Yaani maandiko meyasya mkristo ndakathi kula kwi awe na oi na andu mena maimu, ndakathi kula mai. Tena mtu mume
Ati tena mtu mume Kwa hivyo hapa kuna mwanamume na mwanamke.
au mtu mke aliye na pepo
Oh, kumbe ni mchawi. Sema.
au aliye mchawi, hakika hakika atauawa.
Ndio. Nini? Oh, kwa hivyo kama ni mwanamume na mwanamke ako na mapepo, ni mchawi. Biblia inasema hakika atafanywa nini?
Atauawa.
Soma.
Watawapiga kwa mawe,
Kwanza hao wanafaa kupigwa kwa mawe.
damu yao itakuwa juu yao.
Sasa sikia wewe mganga na wewe mchawi. Unajua kwa nini haupigwi mawe saa hii? Unajua kwa nini haupigwi mawe? Yesu anakutaka wewe.
Uokolewe.
Yesu alikufa msalabani akasema hata huyo mchawi ningependa aokoke. Ningependa huyo mganga aweze kuokolewa, apate kujua ukweli, aachane na uganga, akujie Yesu
Acha na uganga na uchawi na mapepo na majini.
na majini. Na ndio maana Yesu aliweza kufa. Na hii ndio tabia ya Mkristo. Kama wewe ni Mkristo na bado unatafuta mganga, ala, si usome Yohana Injili 9. Hata ngoja kwanza soma ya Isaya. Na unajua waganga ni watu ambao ni watu wa ajabu sana.
Hata ukiibiwa na mtu, mtu akikuibia hufai kwenda kwa mganga.
Haufai kwenda kwa mganga.
Maana Yesu anasema mtu akitaka kunyang'anya mwachie hata na zaidi.
Mpatie zaidi, unataka hata hii pia chukua.
Akitaka kunyang'anya koti unampatia na shati.
Unampatia na shati.
Sasa utaenda kwa mganga aje ukatafute kitu yako imeibiwa. Na wewe ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo unaenda kwa mganga. Ati ndio kitu yako urudishwe.
Mkristo ndani kwa mundu mwe ona anyewe kindu.
Tuko kwa tabia ya Mkristo.
Yesu asia mundu enda kuvene koti munengo na sati. Huyu kwa mundu mwe kumanda chao. Tunasoma kitabu gani?
Isaya 8:19.
Isaya 8. Maandiko matakatifu mzee Mwenyezi Mungu inasema, tunaanza 19 na wakati watakapokuambia,
Ndio. Atisikie wewe Mkristo, wakati kuna mtu ako na ujanja ujanja anakuja kukuambia tu,
tafuta habari kwa watu wenye pepo
oh, twende kwa wachawi.
na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona.
Ai, kumbe wachawi wanalia kama ndege.
Na kunong'ona.
Oh, kumbe wachawi, Biblia inasema wanalia kama ndege.
Karumanzi.
Karumanzira. Kumbe wanalia hivyo. Ukienda kwao hivyo ndio unasikia vitu zinalialia. Mungu alitabiri kitambo, wao wachawi. Na Wakristo wanaenda huko. Unaambiwa utafuta habari kwa wachawi. Biblia imekataa. Yesu amesema usiende huko. Soma.
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Haifai Mkristo, sitafuta habari kwa Yesu, tafuta habari kwa Mungu. Usiende kwa mchawi ambaye analia kama ndege, na mchawi anakufa na anazikwa. Wakati atakapokufa mchawi ule ulikuwa umetegemea, utakuwa unaendea nani? Kwa sababu mchawi ni mtu amekufa, mganga ni mtu amekufa,
Anaongea na mapepo,
anaongea na mapepo. Sasa mtumishi, ati mganga, si unaona Qurani imesema wanaongea na makaburi, wanaabudu makaburi, mizimu na majini.
anaongea na wafu. Hata kuna wazee huwa ni kama waganga tu, unaona anapea watu waliokufa uji, anawapea chai, anawapea mbaki, anawapea karubu. Unasikia fulani fulani kunyia hapo, fulani fulani ukunywe hapo, na upatie fulani, na usisahau kupea fulani, na umwambie fulani ya kwamba fulani anatunyang'anya shamba. Yaani ngania kundi ya bau na kundi ya bau na ndukolo mwikolo nukundia ngania na Mungu tabia ngania nukwenda tuba na muunda. Yaani anaongea na watu wamekufa.
Anaongea na watu ambao
Na hiyo ni mapepo anaongea nao, si hakuna mtu amekufa anaongea.
Hakuna. Sasa angalia, Biblia ikasema hivyo. Watu wanafaa kutafuta habari kwa Mungu. Mkristo hafai kwenda kwa mchawi ati unapatiwa sijui kamote, ati unapokea kitu ya kufunga huku ndani, ati hakuna kitu kinaweza kukufanya, ati nakufanyia hata usikufe.
Na mwenye anakufanyia hivyo hata yeye anaweza kufa.
Hata yeye mwenyewe anakufa. Sikuna mwingine sijui alifanya, mwingine aliendea mganga fulani. Sasa huyo mganga akamwambia, enda uchukue hii na hii na hii ufanye hivi. Na alafu wakati inaenda kuisha ukuje ufanye nini? Urudi utie nguvu tena. Unajua huwa ikai. Inakaa muda kidogo unarudi unatia nguvu.
Unalipa pesa tena.
Hata waganga wanaenda kutia nguvu. Akiona yake inaenda kuisha, na ndio maana wanapimana nguvu. Hao wanapimana nguvu. Sasa wakati alienda akafanya jinsi mganga alimwambia afanye. Kabla ile siku mganga akakufa. Waacha mama akuwe na wazimu. Mungu wake amekufa. Mwenye alikuwa anafaa kumwambia ni nini atafanya tena. Akaanza kupiga nduru, akaanza kupiga nduru. Huyo mama alienda akakuwa mpaka wazimu.
Ndio balaa ya kutegemea wanadamu ambao wanakufa.
Sasa Biblia ikaniambia Yohana Injili 3:19.
Yohana Injili 3:19.
Tabia ya Mkristo, Yesu anatuambia watu lazima wafuate kielelezo yake. Yesu hana ushirika na shetani. Yesu hana ushirika na shetani. Lakini Wakristo wa sasa wako na ushirika na shetani.
Na hii ndiyo hukumu.
Ndio.
Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni.
Nuru inakuja ulimwenguni. Yesu amekuja ulimwenguni. Soma.
Na watu wakapenda giza kuliko nuru.
Oh, kumbe watu hawapendi nuru.
Wamependa giza kuliko nuru.
Kumbe watu wanapenda giza.
Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Kumbe matendo yao ni maovu.
Ndio maana tunapata mchungaji anaamua kwenda kwa mganga usiku, hawezi hata mchana akionekana anaenda usiku.
Aenda mchana, Usiku usiku.
Ili watu wasimuone. Mkristo ambaye anataka kuamini Yesu anangojea usiku, anaenda kwa mganga.
Anaenda kwa Muislamu ule amekataa Yesu.
Usiku.
Usiku.
Sasa Muislamu amekataa Yesu na ni mganga, wewe ni Mkristo unaamini Yesu na unaenda kwa mganga.
Unaenda kwa mganga.
Mwenye amini Yesu. Na unaenda usiku kumejificha watu wasikuone.
Endelea mtumishi.
Maandiko yanasema Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni.
ndio. Ndio.
Na watu wakapenda giza kuliko nuru.
Na ndio maana unaona watu wamependa mambo ya giza sana kushinda ya nuru. Soma.
Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Soma.
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru.
Wale watu wote ambao wanafanya mabaya, wale ambao ni waganga, hao ambao ni wachawi, watu ambao wanafanya mabaya hawapendi nuru. Soma.
Wala haji kwenye nuru.
Hawezi kuja kwenye nuru.
Matendo yake yasije yakakemewa.
Wewe umeona mganga amekuja akaweka vitu zake hapa, mazuka huko hapa.
Hawezi.
Hapa hapa mchana mchana hapa.
Hawezi.
Hawezi kuweka.
Na hata hakuna mtu anaweza kubali kwenda hapo mchana.
Hapa ndio mganga ameweka hadharani, hakuna. Atakuwa amejificha huko gizani gizani. Wakati unaingia nyumba yake ni giza tupu na ni mshumaa ndio iko. Inawekwa tumshumaa, tumshumaa, tumshumaa. Wamependa giza, hawapendi nuru. Na tabia ya Mkristo asitegemee mwanadamu. Mkristo haendi kwa mchawi, haendi kwa mganga. Hawezi tegemea ati huyu ndio kinga boma. Ati Mkristo anaona amesongwa songwa na maradhi, amesongwa songwa na maisha, anakimbilia mganga. Ameona kuna mtu mwingine anataka kumroga zaidi, wanaanza kushindana. Ati mimi nitaenda kwa yule mkali kushinda huyo hapo. Kumbe hata shetani anashindana peke yake. Kumbe Shetani wanashindana. Malaika za shetani wanashindana.
Wanashindana.
Nani ako na nguvu kushinda mwingine? Ukiwa Mkristo, Biblia inasema Zaburi 34:7. Ukiwa Mkristo hakuna kitu ya kuogopa.
Unalindwa na Mungu.
Soma.
Unalindwa na malaika. Maandiko yanasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Ndio. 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 Malaika wanafanya hivyo. Mkristo halisi ambaye ametegemea Yesu, malaika wako pale.
Wanamlinda. Alindwi na kamote.
Alindwi na kamote.
Alindwi na uganga. Alindwi na uchawi.
Alindwi hata na uchawi.
Mkristo wawo ndasuvia wane kamote kana ni woi kana ni uwe asuvia wa ni alaika ma itumi alama mkia Yehova masuvia wa ni alaika ma itumi.
Kwa hivyo malaika ndio anafanya hiyo kazi na anakuzingira vizuri. Unajua malaika mmoja tu hivi ukiweza kutembea na malaika kuna wewe, nani anaweza kufanya kitu?
Hakuna.
Hakuna. Hata huyo mganga mchawi ataona, atasema hiyo nguvu ni ile ile, hiyo ni ile zaidi. Kwa sababu hakuna nguvu ambayo imeshinda nguvu ya Yesu.
Hakuna.
Shetani tayari alishindwa na Yesu. Nani ako na nguvu?
Yesu ana nguvu.
Yesu ndiye ako na nguvu.
Ni vile Wakristo wamekosa kumwamini Yesu.
Wamekosa kumwamini Yesu, shetani akawateka.
Wanamwamini Yesu nusu, hiyo ingine wanaweka kwa mganga, kwa mchawi, kwa mwanadamu.
Mguu mmoja kwa mganga, mwingine kwa Yesu hapo.
Yaani anakaa katikati.
Anakaa ni kama ako katikati. Njia mbili zilimuua
fisi.
Hiyo ni baadhi ya tabia ya Wakristo. Kwa hivyo tumeona kwamba Mungu alisema hapana, usifanye hivi. Tabia nyingine ya Mkristo mtumishi.
Na
ukisoma kitabu cha Mathayo 4.
Mathayo 4.
Fika pale Mathayo 4.
Niko pale.
Haya, wakati Yesu anajaribiwa. Soma jaribu la kwanza ya Yesu.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia kumwambia, Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Nini? Ndio.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Asante. Kwa hivyo Yesu akasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa nini?
Kwa
mkate peke yake, bali kila ambacho kinywa cha Mungu Kimenena.
kimenena. Yaani Mkristo anaishi kwa neno.
Anaishi kwa neno. Akikosa kuishi kwa neno, basi inamaanisha atakuwa kwa giza.
Naam.
Atakuwa kwa giza. Wacha tuangalie baadhi ya tabia ya Kristo ile Yesu ameweza kunena. Ukisoma kitabu ni cha Mwanzo 35.
Mwanzo 35.
Angalia tabia ya Mkristo. 35. Anzia mstari wake ni wa kwanza.
Mwanzo 35:1 inasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli.
na iseme, Ndio.
Ukakae huko. Ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutoa alipokutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Ndio.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake,
Ati Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake, soma.
Wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, Mjisafishe mkabadili nguo zenu.
Ndio. Ndio.
Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nao
Nao
wakampa Yakobo miungu migeni yote Mikononi mwao na pete na pete na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Ndiyo. Ndiyo. Oh. Sasa tabia ya Mkristo ni gani?
Akienda kwa ibada ya Mungu,
Akienda kwa ibada ya Mungu afai kuvaa earrings, pete za masikio na bangili
na pete za mikono
na pete za mikono
na zingine watu wameweka huko kwa shingo.
na shanga na zile zinaitwa shanga. Haya, na unasikia jinsi Yesu anasema hii ni tabia ya Mkristo.
Kumbe ni miungu migeni.
Kumbe hiyo ni miungu. Na kama Mungu alikuwa anasema hivyo, si angefanya hivyo, si angewekea hawa, angemwekea shanga na pete na hizo vitu zote angemwekea kwa vidole na kwa masikio. Lakini Wakristo wa sasa, yeye na pete za masikio, hata mganga unapata kuna pete tu za masikio.
Mkristo anaenda kanisani akiwa amevaa pete za masikioni na amevaa pete za mikono na amevaa bangili.
Ndio, hata kahaba anavaa bangili, kahaba anavaa pete za masikio, kahaba anavaa vibaya. Wakristo wanafanya hivyo tu, lakini wanajiita Wakristo. Tabia ya Mkristo, tabia yako, kile ambacho unatenda lazima kidhihirishe ya kwamba huyu amemuona Yesu na Yesu ako ndani yake.
Amina. Hapo kwa ibada ya Mungu,
Ako kwa ibada ya Mungu, sio kwa ibada ya ukahaba. Hapana.
maana ibada ya Baali ndio watu wanavaa hizo vitu za masikio na mikono.
Kumbe na ni ukweli. Tusome Hosea basi.
Hosea 2.
Hosea 2:13.
Huwa Kristo maikia mbangili mbete cia matu cia moko maikia masoa maikia niki nundu syindu isu ni ngai ngeni kulingana na Biblia na ala mekia me nthini wa uthaithi wa Baali. Hosea 2:13.
Soma.
Nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali aliyowafukizia uvumba, hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake.
Ndio. Ndio. Oh, kumbe pete za masikio ni ya Baali.
Ni ibada ya Baali hiyo.
Ndio.
Na kwa vito, asema Bwana.
Hata zile za kujipamba pamba, Mungu anasema wewe nitakuadhibu. Na Wakristo wa sasa, yeye na bangili wako sawa, marafiki. Yeye na pete za masikio ni marafiki. Yeye na pete ni marafiki. Tabia ya Mkristo. Tabia ya Mkristo. Yesu anasema lazima tusikie kile ambacho ametuambia. Yule mtu ambaye asikii maneno ya Yesu, basi hiyo sio. Hebu soma Luka 8:21.
Luka 8:21. Maandiko matakatifu yanasema hivi:
Na iseme
akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikia neno la Mungu na kulifanya.
nini? Na oh, kumbe watu ambao Yesu anaita mama, ndugu na dada ni wale ambao wanasikia neno na kulitenda.
Amina.
Kwa hivyo ukisikia pete masikio, shanga, hiyo vitu yote ni mbaya.
Hata katika Agano Jipya Mungu alikataa.
Alikataa
Najua watu wanaweza sema hiyo ni Agano la Kale ndio inasema hizo vitu ni miungu. Hawajui hata Agano Jipya Mungu amekataa, amesema watu wasivae.
watu wasivae. Sifike pale Petro ama Timotheo.
Timotheo.
Haya, fika pale.
Timotheo wa kwanza 2 na mstari wa 9.
Ndiyo. Ehe.
Timotheo wa kwanza 2:9. Maandiko yanasema vivyo hivyo wanawake, vivyo hivyo wanawake,
Nini? Ndiyo. Amesisitiza nani?
wanawake. Alijua wanawake ndio watakuwa na hii shida.
Watakuwa na shida dunia hii.
Si wanaume, lakini kuna wanaume wametokea pia, anavaa pipi za masikio.
Hata wanashuka nywele, anavaa pete. Hao sasa ni mashoga.
Mashoga ndio wanavaa hivyo.
Soma.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri Vazi ya kujistiri
Usivae miniskirt ukienda kwa kanisa.
pamoja na adabu nzuri.
Pamoja na adabu mzuri, wacha kuvaa trouser. Trouser ni ya wanaume.
Vaa kwa adabu.
Na hata sio siku ya kanisa peke yake, Ukristo ni siku kila siku
Ikia ngua sina nthoni,
katika maisha yako.
ngua sina ndaya. Maandiko nasema pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele,
Ndio. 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 Ati Yesu akasema nini?
si kwa kusuka nywele,
Ati Yesu akasema nini?
si kwa kusuka nywele.
Oh.
Ala, hii nimeiona, hii ni mpya hii.
Eh?
Kumbe hata nywele hapana kusuka,
Ile, yani ile nywele original.
hata kuongezea, haijasema uongezee.
Tabia ya Mkristo.
Si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu na nguo za thamani.
Soma. Soma. Wala kwanza kwa dhahabu na lulu na nguo za thamani.
Unajua hata dhahabu leo kupata ni balaa.
Watu wanavaa mabati saa hii.
Ni mabati, plastiki, kivitu kimeshonwa vizuri, ndio wanaweka kwa masikio, kwa mikono, wanaweka kwa shingo.
Ndio wameweka kwa masikio na ndio wameweka kwa masikio na ndio shanga.
Mungu amesema wanawake,
Hata kama ni dhahabu, hiyo ni kazi bure.
Mungu anasema usishuke nywele, usivae dhahabu na lulu, na uvae kwa adabu.
Na wanawake saa hii wa Kristo,
Oi.
wanawake wa Kristo sasa tabia yao ni gani?
Hawajaisoma hii, si kupenda kwao, lakini leo si wamesikia.
Kwa hivyo leo kesi imekuwa tofauti mbinguni.
Ni tofauti kabisa. Sasa hii hawezi kusema hawakusikia.
Sasa hizi ni tabia za Kristo. Wakristo wanafaa kuwa na tabia ya Yesu na kusikia sauti ya Yesu. Sasa mtumishi, tena kuna tabia ingine ya kahaba.
Na mwalimu, wacha kwanza niweke hiki kamba.
Aya, weka kikamba.
Timotheo wa kwanza 2:9, Timotheo wa mbili 2:9. Na kama tau meyanakavye na kwikiangwa imaile na sina ndoni na ngoo ina winivyo tina nzui mbokothe, tina nzui mbokothe kana dhaabu kana lulu kana kwa ngwa syĩthooa munene.
Amina.
Kuu Biblia ni yalea akama kwikia dhaabu lulu na kwokotha nzui. Biblia ni yalea mekia ngwa pia sina nthoni sina kikio. Asante.
Hai. Tabia ingine tena Wakristo wamechukua kutoka kwa makahaba.
Naam.
Kitabu ni cha Wafalme
Wafalme. Wafalme ni wa kwanza, wa pili.
wa pili.
Wafalme wa pili
Naomba usome 9.
9, nimefika pale.
Haya, soma mstari wake ni wa 22.
22 nasema Wafalme ni wa pili 9:22.
Ndio. Ndio.
Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani Yehu?
Ndio.
Akajibu, amani gani? Maadamu uzinzi
Kumbe kuna mzinzi anaitwa,
wa mama yako Yezebeli
kumbe Jezebeli ama Yezebeli ni mzinifu, ni kahaba. Endelea.
na uchawi wake ni mwingi.
Kumbe huyu mwanamke bado ni mchawi.
Na
Akaleta ibada gani? Watu wakaanza kufuata kwa sababu ni kahaba. Akaleta ibada gani?
akaleta ibada ya Baali.
Wacha tuangalie ibada ya Baali ambayo alileta. Mstari wa 30.
Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari.
Ndio. Ule kahaba ule ule, si ndio?
Naam, huyo mwanamke mchawi mzinzi akatia uwanja machoni mwake,
Huyo mchawi huyo huyo. Ndio. Aya, ati akafanya nini?
akatia uwanja machoni mwake,
Ala, ati Yezebeli alifanya nini?
akatia uwanja machoni mwake, akapaka rangi kwa macho.
Oh. Kumbe alitia wanja rangi kwa macho.
Ndiyo
Kumbe hii maneno ya rangi
ya kujipaka rangi si ya Wakristo, ni ya mwanamke kahaba, tena mchawi.
si ya Wakristo. Tena ni uchawi amewekea watu. Unajua wakipaka huku, wakipaka wanja, Na wengine wanaweka marangi tofauti tofauti, ingine samawati, ingine ni ya nyekundu, ingine yani ni uchawi fulani inamulika kwa wanaume
Wanakosoa Yesu.
na wanakosoa Yesu wakisema
Unajua Yesu kama angewapaka rangi,
ati wangekuwa smart.
anasema kama Yesu ungetupaka rangi tungekuwa smart kuliko hii nywele hii umetuwekea hapa.
Hii nyusi umetuwekea hapa haifai.
Mpaka wananyoa, wanachora penzo.
Wananyoa hivi, wananyoa hii ingine, alafu wanaweka penseli,
Wanachora penzo. Kama Yesu angewachora penzo, wangetafuta raba wavute, waeke nywele.
wafute, waweke nywele,
Unajua ni kwa nini? Mwanadamu ameweka moyo wake amkosoe Mungu.
amkosoe Mungu.
Shetani anamfanya akosoe Mungu.
Na hiyo ndio Wakristo wamefanya sasa.
Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake,
Ndio akatia wanja ibada ya rangi yote, kupaka makucha, ya kupaka mdomo, ya kupaka macho, ya kupaka miguu. Hii ibada yote ya rangi ni ya uzinifu, ni ya kahaba. Hiyo si ya Wakristo.
akapamba kichwa chake.
Kumbe Jezebeli ndiye anapamba kichwa,
Ala, kumbe hata Yezebeli ndiye alishuka nywele.
yeye ndiye alishuka nywele na ako na style tofauti tofauti.
Bensouda style, Obama style, sijui nini,
Butterfly, sijui butterfly.
Butterfly.
Yaani yeye unachanganyikiwa, leo ameweka hiyo, kesho sijui, hata siku hizi wameweka moho.
Unakaa kama jogoo.
Inakaa kama jogoo, anashuka huku na huku, alafu anaweka nywele hapo katikati kama ya jogoo.
Anasema Yesu ungeniumba hivi.
Na hata wanaume ndio wanafanya pia hivyo. Na unajua wanafikiria wanaume wanafikiria wako kwa fashion. Ati tumenyoa Balotelli. Mohawk. Mohawk.
Hawajui Yesu alikataa hiyo.
Na ananyoa akidunda kwa mtaa. Na amevaa suruali ambayo imefika hapa kwa makalio.
Akitembea anakaa ni kama amefungwa pampers.
Akitembea ni kama amefungwa pampa.
Ni kama
Ama unafikiria ameenda choo kilo 20.
ziko hapo nyuma amebeba.
Iko hapa amebeba. Na anatembea hivi. Mwanaume. Si usome mambo ya Walawi.
Wengine wanavaa nguo zimeraruriwa.
Zimeraruliwa, zimekulwa na panya, yani ananunua na pesa. Si ungengoja tu panya ikule kule tu alafu uchukue uvae.
Ati unfinished. Ati ni fashion.
Sasa Mungu anasema wakati Haruni anashonewa mavazi imalizwe
Na iwe na adabu.
na iwe na adabu, imalizwe na ni utukufu wa Mungu. Hapa shetani amekuja unfinished. Usimalize. Wachie ikae hapo hivi.
Walawi 19.
27.
Maandiko yanasema,
Angalia hata wanaume na hata wanawake siku hizi wanafanya hivi. Soma.
inasema msinyoe ndege
Msinyoe denge.
pembe za vichwani.
Ati Biblia ikasema usinyoe denge. Wacha kunyoa moho pembe za vichwani. Unanyoa moho, unanyoa box. Yaani Mungu anasema usinyoe denge pembe za vichwani.
Hatari sana.
Endelea.
Inaendelea kusema wala msiandike samani.
Wala msiharibu,
Inasema wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Ati unaenda kwa kinyozi, badala wenyewe ndevu yote vizuri, unakatakata hivi, unakatakata, unakatakata, unabakisha tunywele hivi.
Unakatia hapo, unakata hivi, ingine hivi, unatengeneza pembe.
Kwa nini Mungu anawakataza? Hii ni tabia ya waganga na wachawi wa Misri.
Naam.
Kwa hivyo ukinyoa moho usifikirie wewe kwa fashion. Waganga na wachawi wa Misri ndio walifanya hivyo. Kwa hivyo ukifanya hivyo unaingia kwa ibada ya mganga na mchawi. Na ndio maana unaona Wakristo wote hata sasa wanawake wananyoa box na wanaweka mpaka dye ya nywele, dye
Wanaweka rangi.
wanaweka rangi.
Wanakosoa Yesu. Wanamwambia wewe Yesu ulisema hatuwezi kubadilisha nywele moja kuwa mweupe au kuwa mweusi. Sasa tutakuonyesha tunaweza badilisha rangi ya nywele zetu.
Yaani kuna vitu zingine hata shetani huwa anashtuka.
Anasema hiyo si kuambia nyinyi mfanye.
Yaani anashtuka anasema, lakini kwa sababu imepingana na Mungu ni sawa. Unajua mambo ya rangi haikuwa inawekwa kwa nywele. Kitabu cha Ezekieli 23.
Ezekieli 23. Unajua kuna vitu watu wanafanya hata shetani anaogopa. Nasema hii hata kama mimi shetani mbaya, huyu amezidi.
Anashtuka. Huyu amezidi.
Ezekieli
23.
Ezekieli 23.
Mstari wake ni wa 14.
23:14, kitabu ni kile cha Ezekieli.
Hapa ni wanawake wawili walizini katika ubikira wao, Ahola na Aholiba. Soma.
Ezekieli 23:44.
14, 14.
Asamani 14. Maandiko matakatifu yanasema, naye akaongeza uzinzi wake,
Ndiyo. Kumbe sasa akaanza kuongeza uzinzi aje?
kwa maana aliona watu waume
Kumbe akaanza kuona watu waume, wanaume,
ambao sura zao zimeandikwa ukutani,
Ndiyo. Kumbe zimechorwa ukutani, wengine hata wanaangalia kwa simu zao, wanaangalia sura za wanaume ambao wako na kifua tupu, wako na kinyasa, hiyo ndio wanaangalia. Msichana ameweka kwa kioo, mwanaume pia anaangalia sura ya wasichana ambao wako uchi uchi katika masimu zao. Soma.
sura za Wakalidayo zilizoandikwa kwa rangi nyekundu, waliofungiwa mikumbo viunoni mwao.
Ndio. Soma. Mikumbu. Kumbe kulikuwa na mikumbu, mtumishi.
Naam.
Hiyo si ni uchawi? Hii mikumbu ambayo watu nasikia unafungiwa hata hapa kiunoni, hiyo ni uchawi. Soma.
Na vilemba vilivyotiwa rangi,
Na vilemba, amesema ni nywele zilitiwa rangi.
vilemba vilivyotiwa rangi vichwani mwao, wote wakuu wa kuangaliwa na mfano wa wana wa Babeli katika Ukalidayo,
Oh. Ndiyo. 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 Unaona, hiyo ni ubabeli. Kwa hivyo
katika nchi za kuzaliwa kwao.
kile ambacho kilikuwa kinatiwa rangi ni nini?
Ilikuwa ni kilemba
Kilemba, kama hizi vitambaa nguo ndio zinatiwa rangi, inaitwa tie and dye.
ndio zilitiwa rangi ndani,
Sasa shetani akasema, ai, yani saa hiyo mpaka watu wana haya,
wanapaka mpaka rangi,
yani kijana anataka kukua mzee mapema. Kijana ameenda kadai nywele yake ikakuwa nyeupe.
Na wazee wanakataa kuzeeka,
Wazee wanakataa kuzeeka,
wanasema wakiona nywele ikikuwa nini, anaweka black, hataki kuonekana anazeeka.
anaweka black, hataki kuonekana yeye ni mzee. Hebu nisomee nione kama nitakumbuka hii andiko. Mithali 16, hebu soma 20, 21, hebu soma pale
Mithali 16:21
uone kama ni hiyo.
inasema aliye na hekima moyoni.
Songa tu kidogo, ni 20 na kitu pale. Inasema kichwa chenye mvi ni taji. Iko tu hapo, kuna mahali nimeizungusha zungusha, utaiona.
Haya, 31 16:31, kitabu ni kile cha Mithali.
31, sio 21. Soma.
Maandiko yanasema kichwa chenye mvi
Kichwa chenye mvi, angalia wazee. Wazee kama uko na mvi, Biblia inasema kichwa chenye mvi,
ni taji ya utukufu,
oh, kumbe ni taji. Sasa wewe unabadilisha inakuwa nyeusi, na Mungu anasema hiyo ndio taji ya utukufu.
kama kikionekana katika njia ya haki.
Kwanza ionekane katika njia ya haki. Sasa ya huyu kijana mtumishi, huyu kijana ambaye ameweka dye ya white, nywele yake itakuwa nyeupe, imepatikana kwa haki.
Hapana,
Kijana anataka kuwa mzee, mzee naye anataka kuwa kijana.
hatari sana.
Tabia ya Mkristo, tabia ya Wakristo. Na ukitaka kujua vizuri, na ndio maana walimu wa afya wako hapa. Wakati ambapo unapaka wanja ibada ya Wakalidayo wa Babeli, ibada ya ukahaba, wakati unapaka lipstick kwa mdomo, hey, mtumishi,
Yeremia 4.
hebu fika pale Yeremia 4 alafu turudi pale tuangalie mbwa alikula nini. Mbwa hii
Yeremia 4:30. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Yeremia na mstari wa 4 mstari wa 30.
ndio nawe
Na wewe utakapotekwa utafanyaje?
wewe mwanamke utakapotekwa utafanya aje?
Ujapojivika mavazi mekundu
Hata Ukivaa mavazi ya Valentine,
Ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
hata ukijipamba ya dhahabu, we hata una dhahabu, we uko na mabati.
ujapojitia wanja machoni, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu,
Nini? Ati nini? Bure kabisa.
Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako,
Kwa hivyo msichana, sikia, Biblia inasema hata kama utajipamba aje, hata utie wanja, hao vijana tu wanakuangalia.
wanakudharau.
Unapata mwanamke ako na heshima, ako na watoto wakubwa, amevaa sijui aje na amepaka mpaka wanja, alafu vijana wanamwambia 6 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 6.
Vijana wanakudharau. 6 6, wanamuita 666, yani 6 6 6 6 6,
Wamekudharau, hata hawezi kukuheshimu.
namuita 666. Wewe unaitwa 666 na unaangalia,
Na kwa sababu umevaa vibaya,
alafu unaanza kucheka cheka.
na ndio dunia imekosa adabu. Sasa hii wanja, mtumishi, Jezebel alikuwa ameweka kwa kichwa.
Namali ndiyo.
Mbwa alikula wapi? Kwa sababu Biblia Mungu alikuwa ameambia kuhusu shamba la Nabothi. Wakati Yezebeli aliua Nabothi, akapatia Ahab shamba ya Nabothi.
Naam,
Mungu alisema ya kwamba lazima mbwa watakula Yezebeli.
Yezebeli.
Sasa mbwa alikula wapi? Soma mstari wa 35. Wafalme wa Pili 9:35.
Wafalme wa Pili 9:35.
Ndio.
Wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifufu cha kichwa chake.
Ndio. Kitu cha kwanza mbwa hakukula ni pale wanja ilitiwa na zile nywele nywele za uchawi.
Waliona hii ni hatari, hii upo aliona hii ni sumu, hii siwezi kula.
Mbwa akaona Cutex ni sumu. Sumu.
Na miguu yake
Ati na miguu yake pale alikuwa amepaka Cutex, rangi imepakwa kwa miguu.
na vitanga vya mikono yake.
Ati na vitanga vya mikono yake. Kwa hivyo sasa
Kichwa alikuwa amepaka wanja,
hata makucha kwa mikono na akapaka rangi.
makucha alikuwa amepaka rangi, na ya miguu akapaka rangi. Umbwa akaona hii ni sumu, siwezi kula hii.
Yaani mbwa kuna akili kiasi hiyo. Anajua hii Cutex ni sumu, rangi ni sumu.
Naam.
Lakini mwanadamu ambaye ameweka akili kushinda wanyama, mnyama amekuja kwanza kushinda mwanadamu akili.
Yeye anapaka rangi kwa vidole, na hizo vidole atashika chakula akule, hata atakula ugali nayo.
Anakula naye, na ukweli, na anakula naye hivi.
Na unajua
Ama akipaka hapa analamba.
Na unajua, acha nikwambie leo, kama leo unaona wanawake azae mtoto ako na midomo ya green na kucha
Na earrings.
zikuwe red, kucha zikuwe red.
Na earrings.
Ai, hiyo ndio ataenda kwa mganga vizuri.
Anaenda kwa mganga anasema amerogwa.
Atasema ile kurogwa nilirogwa, sijairogwa kama hii.
Lakini akizaa mtoto vizuri venye Yesu alitaka, anaenda kumdunga. Anamtoboa masikio.
Anatoboa masikio, anaanza kupaka rangi.
Alafu anaanza kumpakapaka. Sasa mtumishi, na unajua hiyo kuna jinsi ambavyo vitu zinatengenezwa.
Na mwalimu.
Unaona kitu kama kinaitwa, kuna ingine ambao wanapaka hauwezi ona kama ni nyekundu ama samawati ama rangi kama hiyo, lakini wanaita colorless lip glow.
Naam.
Unaona hiyo inaitwa lip glow. Anapaka hivi lakini inang'ara, mdomo yake inang'ara,
Alafu anafanya
Inametameta. Sasa unajua sasa wacha nikwambie venye jinsi kitu inatengenezwa.
analambalamba.
Sasa mtumishi, unajua hizi vitu Marekani wanatengeneza.
Naam. Wanatengeneza.
Unaona gani wanatengeneza nini? Siuangalie hapa Kenya. Kuna mwanasiasa mashuhuri akashikana na rais.
Naam.
Sitawataja majina, nyinyi mtavuruta heli. Wakasema sasa, unajua hiyo tohara?
Tohara ya kienyeji hatutaki. Watu waende wakafanya tohara wapi?
Na
Hospitali.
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 Hiyo mkomfi ya wanaume wakitairiwa inatumika kutengeneza hiyo.
Sasa wakati unaenda pale, si inatolewa hiyo ngozi ya juu. Daktari anaingiza kuna hiyo chupa nini mahali ya kuongezea hiyo nini. Alafu unaona imeandikwa hapo Rentokil. Imeandikwa Rentokil. Sasa wale wote inakuja inatumbukizwa hapo.
Naam.
Kwa hiyo nini kama ya takataka.
Naam.
Wewe unadhani itaenda kutupwa? Inatupwa hapo. Kumbe wamegundua kwamba hiyo ngozi ambayo inakatwa iko na nini? Mafuta. Ikifanyiwa extraction inatoa mafuta mzito sana.
Naam.
Sasa ikienda kujaa, hao watu wa kampuni wanakuja wa Rentokil. Wanakuja wanazichukua, wanaziingiza kwa nini? Wanakuachia sanduku pale.
Naam.
Wanabeba, wanaenda naye. Wanaenda wanafanya extraction.
Wanatoa hiyo mafuta.
Wanasiaga hiyo kitu vizuri yote, inatoa mafuta. Ikishatoa mafuta, wanaweka tu vitu tudogo tudogo tunang'ang'aa. Alafu wanakuwekea kwa chupa kadogo hivi.
Wanaweka na karufu mzuri.
Na karufu mzuri. Alafu wanakuandikia lip glow. Alafu wewe Mkristo, kwa sababu wewe hukutosheka na Yesu jinsi alivyokuumba, unatembea. Unatembea. Unaona hii lip glow ni pesa ngapi? Unanunua. Alafu unaenda unaanza
Unapaka,
unapaka huko na huko.
alafu unafanya
Alafu unaanza kufanya, unaonaje ulilamba ngapi?
una
Ulilamba nini? Ulilamba nini? Unatembea ukilambalamba. Endelee.
unalamba inaisha, unapaka ingine.
Tosheka na jinsi Yesu alikuumba. Zaburi 139:14 tukimalizia pale.
Zaburi 139 mstari wake ni wa 14.
Wakristo tabia yao lazima watosheke.
Tosheka.
Tosheka na jinsi Yesu alikuumba.
Kama ni mafuta, kama ni kupaka mafuta, paka ile ya mimea tu.
Wacha kuongeza vitu. Paka tu ile ya kawaida.
Kama juzi nimenunua ile mafuta inaitwa coconut. Hiyo mafuta ni mzuri kwa nywele na hata kwa ngozi.
Ni mzuri kwa nywele, kwa ngozi. Iko sawa. Sasa Yesu anasema hivi, wewe Mkristo ambao hutosheki na jinsi Yesu alikuumba, Daudi ambaye ni mfalme alitosheka. Soma.
Maandiko yanasema kitabu cha Zaburi 139 na mstari wake wa 14.
Ndio. Soma.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Wakristo lazima wakuwe na shukrani kwanza kwa jinsi ambavyo Mungu ameweza kuwaumba. Endelea.
Inaendelea kusema, matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana.
Asante. Kwa jinsi ya kutisha, fearfully and wonderfully made. Lakini hii yenu ya kuongeza ongeza mambo, ati sijui ni makeup, hiyo ni makeup ama ni make down?
Make it down. Si make up.
Wengine wameanza kuweka eyelashes. Sasa nikashindwa, huyu anaweka eyelashes inakaa kama doli. Alafu anaiweka kwa ile ya Yesu. Angalia.
Anaongeza kope.
Si basi angetoa hii ya Yesu tuone kama ataweka yake.
Hawezi.
Hawezi. Bado ile ya Yesu ndio imesupport hiyo. Akitembea hivi unaona anakaa kama doli. Ndio maana mhubiri akasema 7:29. Hebu soma hiyo mtumishi. Mwanadamu badala ya kutosheka jinsi Yesu ameweza kuwaumba na kuwaelekeza kwa tabia yake, lakini mwanadamu akakataa, akakiuka mambo ya Yesu.
Mhubiri 7:29.
Soma.
Mhubiri 7:29 inasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu,
Ndio. Ati wewe mwanadamu yeyote Mungu amemfanya mnyofu.
lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
Wamebuni mambo yao.
Wamebuni mambo yao. Kama wewe ni Mkristo halisi, tabia ya Yesu ikae ndani yako. Fuata jinsi Yesu anataka. Fuata jinsi Yesu ameanza kusema, nawe utakuwa nuru kwa wengine, watakuita Mkristo. Hautajitangaza. Na kwa hayo machache, Mungu aweze kutubariki.
Amina.
Tunaomba. Baba, tunakurudishia shukrani. Asante kwa sababu ya kipindi cha uchambuzi wa Biblia tumeangalia tabia ya Mkristo. Baba, jina lako lipewe sifa. Neno ambalo limetoka katika kinywa liweze likaanguka katika mchanga ama udongo ambao utazaa matunda zingine 30, 60 na hata zingine 100. Zidi kusaidia watu wako, utusaidie sote tuweze tukakuwa na tabia yako Kristo, kwa sababu bila tabia yako hakuna mtu atakayeuonja ufalme wa mbinguni. Baba, utusamehe dhambi na makosa. Tunapoendelea na ibada ya siku hii ya leo, zidi kututakasa na kutuandaa. Mtumishi ambaye atakuja tena kusimama, Baba, uweze ukamjalia na kumtumia kama chombo. Zaidi ya yote ujitukuze, uweze ukashusha sisi. Mapenzi yako yatendeke katika maisha ya kila mmoja wetu. Wale ambao wamesikia sauti hii katika soko hii ya Masafi, Baba, tunazidi kuwaombea ili sisi pamoja na wao tupatikane katika ufalme wako. Mapenzi yako yatendeke, ni katika Kristo tumeomba tukiamini.
Amina.
Amina.
Asante.